Sasa tumefanya kikao hiki ni katika ule utaratibu wa kawaida, lakini tukiwa tunafanya kikao hiki na tukaona ajenda iwe kubwa ni ya hali ya usalama baada ya kuwa na matukio mawili ya uhalifu ambayo wiki iliyopita yalitokea Mbezi, ya mtu mmoja kupigwa risasi wakati akitoka benki kule Mbezi kuchukua fedha, na hata jana maeneo ya Mabibo kumetokea tukio la mfanyabiashara wa duka la jumla akiwa dukani kwake akavamiwa na watu wawili na akapigwa risasi. Hakuchukua fedha, walikuwa wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya mabishano, wakakimbia, na huyo majeruhi sasa yuko hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu. La tatu, mbali ya matukio haya mawili, ni utekelezaji sasa wa agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyolitoa katika mkutano alipoongea na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, alizungumzia usalama, swala la uhalifu, na yeye ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo tukasema kwamba sasa sisi kama mkoa tuungane naye katika kutimiza maagizo aliyotoa, lakini pia kuja na mikakati ya kukabiliana na matukio ya ujambazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa tumekaa katika kikao chetu na nimewaita hapa kuwaeleza nini tamko letu, nini mipango yetu kama serikali katika mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kama ambavyo rais alisema wasijaribu, mimi nasema tunawaonya majambazi wote na wahalifu wote katika mkoa wa Dar es Salaam, na tunawataka kwa hiari yao kuacha uhalifu, lakini pili kujisalimisha na kukabidhi silaha wanazozitumia kwa jeshi la polisi kwa hiari. Tunawaonya waache mara moja. Matukio haya mawili ambayo baada ya mimi kuingia na kamanda wa kanda maalum yanatosha. Na mimi niseme tu kwamba kamanda, hawa wamebipu, sisi tunalo bando la kutosha la kuwapigia kabisa, na kama usemi ule watoa kiduku show show, wapeni show hawa, waonyesheni show hasa kwamba jeshi la polisi lipo na yeyote atakayeendelea hakuna kona kona, show show tu, shughulikeni nao ili iwe fundisho kwa wengine, waache kuendelea na matukio hayo ya uhalifu katika mkoa wetu. Na nasema hivyo kwa mamlaka kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, wasijaribu njiti kama zimejaa katika kiberiti. Tuko vizuri, kamanda ataeleza, Na siku zao zinahesabika kuanzia hawa waliofanya matukio haya na wengine wanaotarajia kufanya, na washauri wafanye kazi zingine. Hatutaki kuchezewa tena, na tuko serious. Kama hawaamini maneno haya ninayosema, basi wajitokeze hata leo kufanya uhalifu. Lakini la pili, nimesema wasalimishe silaha, kwa sababu matukio lile la Mbezi na lile la jana wanatumia silaha. Katika akili ya kawaida, jambazi anayetumia silaha maana yake ana lengo baya, ili apate anachokipata lazima auwe, lazima ajeruhi. Kama anatafuta hela lazima atawanye watu, lazima auwe, ajeruhi watu, apate hizo hela. Lakini je, ataondoka salama? Anapoondoka lazima akishe atumie silaha kujilinda mpaka atakapofika alipokusudia. Sasa maana yake yeye wazo la kwanza pamoja na kutafuta anachokitafuta ni kuua. Kwa hiyo Kamanda Wambura, sikufundishi kazi, wanyang'anye silaha zao haraka kabla hawajazitumia, ili wasizitumie tena. Wapo watakaokabidhi kwa hiari, na hizo silaha mnavyowakuta kwenye tukio tuzichukue kwa haraka, kwa sababu lengo ni baya. Anakuwa amejipanga kwamba tutajibizana na wananchi walioko hapa, lakini lingine hata jeshi la polisi. Sasa kwa sababu nimeshaelekeza mfanye hiyo kazi operation kabambe, na jeshi la polisi naamini na vyombo vingine vilivyoko hapa kwa ushirikiano hatutoshindwa. La tatu, naelekeza kamati za ulinzi na usalama ambazo zipo kuanzia katika mtaa, zipo katika kata, zipo katika wilaya, mkoa, zitimize majukumu yake ipasavyo. Upo utaratibu wa ulinzi shirikishi katika mitaa, wafanye kazi kwa karibu na jeshi la polisi, wapeleke taarifa za intelijensia kwa watu wowote wanaowahisi kwamba hawa sio raia wema katika mtaa wetu. Watu wa kwenye mahoteli, kwenye loji, guest hizo wako katika mitaa, watoe ushirikiano kwa kamati za ulinzi na usalama. Na kamanda hapa atatoa namba yake ya simu. Hakuna taarifa itakayopuuzwa, kila taarifa itafanyiwa kazi. Tuambieni wako wapi, nani mnamwisi. Tunachojua ni katika operesheni hatutaonea mtu. Vyombo viko vingi, hatutaonea mtu, lakini anayethibitika ni kwenda katika vyombo, kumpeleka katika vyombo vya sheria. Niwaombe mabenki watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi katika usafirishaji wa fedha, lakini pia waangalie, wakae sawa na watumishi wao ndani ya benki, watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Kwa wafanyabiashara, kukaa na hela nyingi sio sifa, kwamba leo nina mauzo kiasi fulani ukaziona, unajiweka katika hali mbaya. Tutafute njia ambazo zipo za kupunguza hizo hela. Swala la kubeba mafurushi au jioni umefunga biashara ukabeba kwenye rambo, kwenye mfuko, hayo mambo yamepitwa na wakati. Mtu unakaa unajifungulia M-Pesa, Una milioni 10, hamna hata ukaribu wa kituo cha polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi, toeni ushirikiano wakuu wa vituo maeneo hayo kufanya doria za mara kwa mara kuwafanya wafanyabiashara hao wawe salama. Lakini swala la kuwa na minimum cash ni muhimu kweli kwa ajili ya usalama. Jeshi la polisi, hao wakuu wa vituo, ma OCD, ma RPC, kila mtu kwenye eneo lake, wakuu wa wilaya walioko sasa, na hata ikifanyika mabadiliko, basi ajenda hii iwe ya kudumu. Na mimi niseme kwa mkuu wa kituo cha polisi, basi pia hii pia itakuwa ni ufuatiliaji wa utendaji kazi wake mzuri. Kama matukio yanatokea kila mara kwenye eneo lako tu, tutajiuliza kwa nini. Kwa hiyo kila mmoja hiki kitakuwa kipimo katika eneo lake, awe mwenyekiti wa mtaa, kwenye kata mtendaji wa kata, kwa nini matukio yawe sehemu fulani tu? Pale kuna mkuu wa polisi, mkuu wa kituo, kuna mtendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata. Maana yake haya niliyoagiza ya kamati za ulinzi na usalama kutimiza majukumu yao hajafanya vizuri. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema mimi kama mwenyekiti na mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kuyafikia maendeleo mengine, tufanye biashara zetu vizuri, tulale katika majumba yetu salama, tutekeleze miradi ya maendeleo. Kubwa ni usalama wa watu. Nataka niwahakikishie hii ni ajenda ya kudumu na tutaifanya kwa nguvu zetu zote na kwa maarifa yetu yote, ili wananchi wetu wawe salama, na tutahakikisha kila mnapokamata mhalifu, hakikisheni mnapata mtandao mzima, maana tunataka kumaliza uti wa mgongo wa huo mtandao wa hao wahalifu, ili jambo hili lisiendelee kujirudia tena. Lakini pia jeshi la polisi, kuna vibaka, kuna wahalifu wadogo wadogo wamejengea himaya katika mitaa yao. Anapokonya simu, anafanya uhalifu, akifika kituo cha polisi ukimpa mgongo katoka. Hili linafifisha imani ya wananchi kwa jeshi la polisi, kwa baadhi ya wachache ambao wanaanza kutiliwa mashaka. Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana, lakini kamanda, ongea nao, kila mtu apate haki yake. Kwa mtu unakuta amefanya matukio matano, anakunywa supu, anakunywa bia, yupo anatamba mtaani na anasema mimi naingia na kutoka. Hili sio jambo zuri. Hili linafifisha imani ya wananchi kwa jeshi la polisi, kwa askari wachache sana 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 ambao wanaweza wakawa wanashiriki katika hili. Mimi naamini wote kwa pamoja tukishirikiana na vyombo vyote na kamanda ambaye amekuja wa jeshi la polisi, tunataka Dar es Salaam ujambazi ibaki historia. Na nyie baada ya tamko langu mtasikia, kwa sababu taarifa za walio wengi ziko kwenye pipeline, utekelezaji wake utafanyika. Lakini ndani ya siku mbili tatu jeshi la polisi limefanya kazi kubwa. Kamanda wa polisi Atawaeleza. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa raia wema wote kutoa taarifa katika vyombo vya polisi vya dola. Kuna hiki, kuna hiki, taarifa zako zitakuwa za siri. Jeshi la polisi peke yao hawawezi kufanikiwa, lazima wapate ushirikiano wa wananchi huko, kuanzia katika mtaa, katika kata. Lakini watu hawa wana wazazi wao, wana ndugu zao. Mama Samia Suluhu, rais wetu, alisema niwaombe wazazi, waambieni watoto wenu waache kuangalia watoto wetu, vijana wetu. Na vijana wote tusitake shortcut ya maisha. Tumeamua kwa dhati, hatutanii. Dar es Salaam lazima ibaki salama na wananchi wetu wafanye shughuli zao kwa usalama.